Kampuni ya SportPesa imeendeleza dhamira yake ya kusaidia maendeleo ya soka nchini baada ya kusaini mkataba wa udhamini wa mwaka mmoja na timu ya Singida United itakayoshiriki ligi kuu msimu ujao baada ya kupanda daraja. Mkataba huo wenye thamani ya shilingi milioni 250 ulisainiwa na afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya SportPesa Pavel Savkov na mkurugenzi wa utawala Tarimba Abbas kwa upande wa SportPesa, huku kwa upande wa timu ya Singida United akisaini katibu mkuu wake Abdurrahman Sima na mwenyekiti Yusuf Mwandami. Tarimba amesema wameamua kuingia mkataba wa mwaka mmoja na Singida United kama kianzio, na endapo watafanya vizuri watasaini mkataba mnono zaidi. Tarimba anaamini kuwa udhamini wa SportPesa utasaidia kuinua kiwango cha timu hiyo na kuongeza chachu za kuamsha maendeleo kwa klabu nyingine zilizopo Singida na mikoa ya jirani. Akizungumza baada ya kusaini mkataba huo, Sima amewaahidi wadhamini hao kuwa hawatawaangusha. Sima ameipongeza kampuni hiyo kwa kukubali ombi lao, kwani ni timu pekee iliyopanda daraja kupata mkataba kama huo.